PM Sports News, Simba wasiokata tamaa ya ubingwa wafuata Mtibwa Sugar kule Morogoro, lakini baada ya kichapo kutoka kwa Simba, Vipers wamtimua kocha kule nchini Uganda. Ten Hag amkingia kifua Fernandes nafasi ya unahodha ndani ya klabu ya Manchester United. Mtazamaji wa PMTV, tunakutana wakati mwingine tena katika PM Sports News. Mimi naitwa Jumaidi, karibu sana nikupeleke katika viwanja vya michezo kutoka hapa nyumbani pamoja na duniani kwa ujumla. Tukianzia nyumbani Tanzania, kikosi cha Simba kimeondoka leo jijini Dar es Salaam kuelekea katika mji kasoro bahari mkoani Morogoro kupepetana na Mtibwa Sugar siku ya Jumamosi katika mwendelezo wa mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Wekundu hao wa Msimbazi wamefanya mazoezi kwa mara ya mwisho leo jijini Dar es Salaam kule Boko kabla ya kuelekea safari yao kuelekea Morogoro na hivyo kusaka alama tatu muhimu katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kumbuka mara ya mwisho Simba kucheza na Mtibwa ilikuwa ni Oktoba ambapo Simba ilipata ushindi wa bao 5-0, na mpaka hivi sasa katika msimamo wa ligi Simba wanaifukuzia Yanga kwa tofauti ya alama 8, lakini pia kila mmoja akiwa amebakiza michezo 7, huku Yanga wakiwa wanatamba kwamba michezo miwili ama mitatu iliyobaki ni ya kutangaza ubingwa. Nao pia wana kibarua katika mwishoni mwa wiki hii ambapo watakuwa nyumbani Yanga wakiwakaribisha timu ya Geita Gold kutoka kule mkoani Geita, wakati michezo mingine itakuwa ni kati ya Namungo wakiwaalika Tanzania Prisons, ili hali Coastal Union kule Tanga wakiwa na kibarua kigumu kabisa dhidi ya Singida Big Stars. Hiyo ni ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tutoke twende Afrika Mashariki hii mpaka pale nchini Kampala, Uganda, ambapo klabu ya Vipers ya nchini humo imetangaza kusitisha mkataba na kocha wake mkuu Beto Bianchi. Kupitia ukurasa wao wa Instagram, mabingwa hao wa Uganda imemshukuru Mbrazili huyo kwa kazi zake za kujitoa kipindi chote alichokaa klabuni hapo na kumtakia kila laheri popote aendapo. Bianchi amehudumu na Vipers kwa miezi miwili tangu achukue nafasi ya Oliveira Robertinho ambaye pia alichukuliwa na Simba, lakini ameshindwa kabisa kuivusha Vipers katika robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika mchezo wa kundi C, kufuatia pia kupoteza mechi tatu katika hatua makundi, huku wakiwa wamebakiza mechi mbili ambazo kimahesabu kuna Raja Casablanca pamoja na Horoya kutoka kule nchini Guinea. Tukikwea kimataifa moja kwa moja pale Old Trafford ambapo meneja wa Manchester United Erik ten Hag amesema nahodha wake Bruno Fernandes ni msukumo wa timu baada ya kukosolewa kwa kipigo cha bao 7-0 katika ligi kuu ya soka nchini England dhidi ya Liverpool. Fernandes alionekana kuchanganyikiwa na kumsukuma mwamuzi msaidizi ama mshika kibendera katika dakika 81 katika uwanja wa Anfield, ambapo Ten Hag amesema kiungo huyo wa Ureno atasalia kuwa nahodha licha ya wito wa kumtaka apoteze cheo chake. Amesema Fernandes ana msaada mkubwa na timu na kukosea ni sehemu ya kawaida, hivyo ataweza kujifunza. Nahodha wa zamani wa United Gary Neville alisema tabia ya Fernandes ilikuwa ya aibu, huku mshambuliaji wa zamani wa Blackburn Rovers Chris Sutton pia akisema United ilikuwa na watu wengi wenye sifa ya kuwa manahodha, lakini si kwa Bruno Fernandes, raia kutoka kule Ureno. Kwingineko katika soka ambapo muungano wa wachezaji duniani FIFPro wamesema kufanyika kwa kombe la dunia lingine katika majira ya baridi ni jambo ambalo halitokubalika bila mabadiliko makubwa ya jinsi mashindano hayo yalivyopangwa. Muungano huo umechapisha ripoti kuhusu jinsi kombe la dunia la kule Qatar lililofanyika Novemba na Disemba lilivyoleta athari kwa baadhi ya wachezaji. Muda wa kurejesha miili sawa kwa wachezaji baada ya mashindano ulipunguzwa kutoka siku 31 hadi kubaki siku 8 ili kupunguza mwingiliano katika kalenda vilabu pamoja na Europa. Fainali zijazo za kombe la dunia zinaweza kuandaliwa mwezi Disemba, wakati Saudi Arabia inafikiria kutoka kuwa mwenyeji wa 2030, wakati Ureno na Uhispania pia zinaweza kuandaa mashindano ya msimu wa baridi. Lakini rais wa FIFA Gianni Infantino alisema kwamba baada ya fainali hizo za nchini Qatar kwamba ratiba ya majira ya baridi kali imesababisha mechi bora zaidi katika mashindano hayo ya kule nchini Qatar. Kwingineko katika NBA, polisi hawajapata ushahidi wa kutosha na kumshtaki mtu yeyote kwa uhalifu baada ya video moja kuonekana ikimuonyesha mchezaji wa Memphis Grizzlies Ja Morant akiwa ameshikilia bunduki katika klabu moja usiku kwa mjini Colorado nchini Marekani. Morant mwenye umri wa miaka 23 aliomba msamaha kupitia matangazo ya moja kwa moja katika ukurasa wake wa Instagram siku ya Jumamosi. Hata hivyo, polisi walisema hawakuwa na uwezo wa kubaini kuwa kuna sababu zinazowezekana za kufunguliwa mashtaka kwa mchezaji huyo. Idara ya polisi huko Glendale ilithibitisha kisa hicho kutokea kule Glendale karibu na Denver na kwamba ilikuwa imefahamishwa kuhusu mchezaji mashuhuri wa NBA akiimba na kushikilia kile kinachoonekana kuwa ni bunduki. Ile hali ni halali pia kubeba bunduki huko Colorado isipokuwa kwa baadhi ya watu, ikiwa pia ni pamoja na kumiliki hata kama mtu akiwa Amelewa. Na mtazamaji, tumalize katika mchezo wa tennis. Emma Raducanu anatumaini kwamba ataweza kucheza katika michuano ya Indian Wells, lakini anasema tatizo lake la mkono ambalo alilipata mwaka uliopita huenda likarejea. Mchezaji huyo namba 1 wa Uingereza mwenye umri wa miaka 20 anatarajia kucheza na Danka Konvichi wa Montenegro katika uwanja wa Stadium 1 unaochukua watu 16,000. Lakini Raducanu alikuwa amefungwa bandeji mikono yake yote miwili wakati muda mazoezi ya lisali moja Jumatano na kocha wake Sebastian Sachis. Raducanu amesema kuna siku unaweza ukacheza ukiwa na maumivu, hivyo atajitahidi kuingia katika uwanja wa mashindano ya Indian Wells. Mwisho wa habari za michezo na burudani katika PM Sports News. Tuangalie video yetu ya leo. Yes, hapo kila mtu anasema bwana rusha, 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 lakini mrushaji yeye analeta miarusho, akitaka kurusha kama vile ana sita, akitaka kurusha kama ana sita. Na wakati wacheza mpira, wakati mwingine unakuwa una hamu sana mipira kurushwa ama mpira ambao utapewa pasi unakuja juu uweke katika gamba, lakini jamaa anajifanya kama anataka kurusha, mwisho wa siku akurusha mpaka video inafikia tamati. Ndio kitu ambacho nimekiona huwa kinawachanganya sana baadhi ya warushaji mipira, na mwamuzi wakati mwingine anasema kwamba umekosea, weka chini, watarusha upande wa pili. Video yetu imetuonyesha tuwe makini sana katika kutaka kurusha mipira. Mwisho wa PM Sports News, mtazamaji wa PM TV, nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea hapa hapa. Usikose pia kusubscribe channel yetu ya PMTV Tanzania. Katika mitandao pia ya kijamii unatupata kule kwa PMTV Tanzania. Nikutakie siku njema, bye bye.